Binti mrembo aitwaye Ifunaya akiwa anatembea barabarani, wauni waliokuwa kwenye bodaboda wanampora mzigo wake. Binti anakimbiza lakini bila mafanikio, anakosa. Lakini kwa bahati mbaya kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Felix anamgonga na gari. Baada ya tu Felix kumpeleka hospitalini bidada alifanyiwa matibabu na Dr. Sam. Baada ya muda muda kidogo kupita, Ifunaya anazinduka na anamuuliza daktari kwamba yuko wapi na wao ni akina nani. Dokta anajibu kwamba uliletwa hapa hospitalini ukiwa umepata ajali na mhusika aliyekusababishia ajali ni huyu mwamba hapa. Jamaa anaanza kujitetea, hapana, binti mwenyewe ndo alijipendekeza. Ifunaya akawa anasema ni kweli, wewe ni muongo, wewe ndo ulipita kwenye njia yangu kanigonga. Basi Felix akawa anajitetea pale. Dr. Samu akatoa maelezo kwamba binti anastahili kupumzika, inabidi apate muda wa kupumzika. Baada ya mida mida hivi, bwana Felix alikuwa amekaa karibu yake kando ya binti Ifunaya. Ifunaya anaamka kutoka usingizini, anamkuta Felix na mazungumzo yao yakaanza. Felix akawa anaomba samahani pale na bidada akawa anamuelezea nini ambacho kimetokea. Anadai kwamba ameibiwa pesa na ameibiwa pia pochi yake, amepoteza simu. Kwa hiyo yani hapo hata ndugu zake hawawezi kuja kumuona kwa sababu hana chochote hapo alipo. Baada ya mida mida kwenda, Felix akamletea chakula Ifunaya. Kulingana na ajali ambayo Ifunaya aliipata, mkono wake mmoja ulikuwa mbovu. Felix akamwomba Ifunaya ili amsaidie kumlisha. Sasa kipindi Ifunaya analishwa na Felix, Ifunaya akaanza kulalamika, mbona huwezi kulisha wewe? Hii ina maana hujawahi kulisha mtu wewe. Basi Felix kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye ni mkimya, hawezaki kuongea sana, akalabuyu pale, akawa anajaribu kumlisha sasa vizuri mtoto wa kike. Binti yani kala vijiko viwili vitatu tu akasema kwamba tayari ameridhika, ametosheka. Felix akachukua chakula cha Ifunaya na kukifunika, akamwambia Ifunaya utakula baadaye. Wakati huo pia kumbe Felix alikuja na chakula chake. Kwa sasa akaamua kuanza kula kile chakula ambacho amekuja nacho. Sasa Ifunaya kumbe ule wali sio kwamba alikuwa ameshiba, ni kwamba alikuwa hana appetite ya kula wali, na chakula ambacho alikuwa anapendelea ni hicho chakula alichokuja nacho nani? Felix. So Felix alikuwa amekuja na vinyamanyama hivi, mtori fulani hivi na minyamanyama. So Ifunaya akawa anataka nini? Chakula ambacho anakula nani? Anakula Felix. Sasa wakawa wananyang'anyana pale. Umeona? Sasa kwa sababu Ifunaya ni mgonjwa, Felix ikabidi amwachie nani? Amwachie tu Ifunaya ale. Upande wa pili kuna shoga yake huyu na Ifunaya. Alikuwa akijaribu kumpigia Ifunaya, lakini Ifunaya hapatikani. Basi mida mida imeenda, Felix akawa amemtembelea Ifunaya. Ifunaya muda wote tu alikuwa anatamani kwenda nyumbani. Sasa Felix akamuonyesha simu Ifunaya kwamba hii ni ya kwako, nimekuletea. Ifunaya akawa anakataa na goma goma, lakini Felix akajitahidi kumbembeleza binti achukue simu. Shida ya Ifunaya alikuwa anajua kwamba mwanaume yeyote akikupa kitu basi huwa kuna kitu pia anataka. Kwa akawa anawaza kwamba Felix anampa ile simu alafu mwisho wa siku kuna vitu atakuwa anataka. Kwa akawa anakataa pale. Felix akambembeleza akamwambia, hapana, mimi nakupa tu kwa sababu kwanza nimekusababishia ajali, ni samani yangu tu. Basi siku nyingine Felix akiwa anaenda hospitalini kumtembelea Ifunaya, anafika anakuja kukuta yule binti hayupo. Basi Felix akawa anamuita rafiki yake Dr. Sam ili aje. Akamuuliza, Dr. Sam, mbona huyu binti simuoni hapa, yuko wapi? Na kibaya zaidi Felix amfahamu yule binti kwa majina, anaitwa nani, hajachukua namba ya simu ya binti, yani hapo alipo, yani amepotezana naye, ina maana yule binti. Wakati huo upande wa pili tunamwona Ifunaya ametoroka hospitalini, kumbe hata hajaaga. Kafika kwao, kamkuta shoga yake, wakawa wanapiga mastori. Ifunaya akawa anamuelezea rafiki yake hali halisi jinsi ilivyo na jinsi ambavyo alipata ajali na mtu aliyemsababishia ajali, jinsi ambavyo alikuwa anamkea hivi na vile.
Kiaru.
Upande wa pili anaonekana Felix na baba yake. Baba Felix anamsihi sana kijana wake Felix aoe kwa sababu mzee ana matatizo yake, anaumwa, so siku yoyote anaweza kufa. Upande wa pili tunaona Ifunaya anapokea simu huku analalamika, Ambia wewe mkaka umekosea namba. Hello, nilikuwa nahitaji pizza. Hapo sio sehemu ya pizza. Wewe kakangu, nimekwambia mimi siuzi pizza. Umekosea namba. Felix akaona okay, akaomba urafiki na huyo binti. Maana sauti kama vile sio ngeni, kama anaifananisha. Ifunaya bwana, yeye ni mama ntilie. Felix hakuacha kupiga ile simu. Binti anamwambia ume wrong number, umekosea namba, lakini Felix bado aliendelea kumsumbua Ifunaya. Anataka kuwa rafiki yake, anahitaji kuweza kujenga ukaribu. Binti akakata simu. Baada ya hapo Ifunaya alikuwa bado yupo na shoga yake. Shoga yake akawa anamwambia hivi, au ni wezi matapeli wa mtandaoni? Miayusho kweli hao watu. Sasa hawakuwezi. Mara akawa anapiga tena simu Felix. Shoga yake na Ifunaya akaipokea. Akaanza kumtukana Felix mitusi ya nguoni. Mpaka Ifunaya mwenyewe akaona kama vile mbona tunamkosea mkaka wa watu. Kwa mitusi ile Felix mwenyewe aliona inatosha. Wakati huo Ifunaya anaona huruma, sasa kwa nini umemtukana kaka wa watu eh? Kaka wa watu mwenyewe hana hatia. Shoga yake anamwambia sasa mbona unanigeuzia kibao au unapenda anapokusumbua? Baadaye baadaye Felix akashangaa simu inapigwa. Namba ni ile ile ya Ifunaya, akaipokea. Wakaanza kuongea. Sasa kumbe Ifunaya alijitafakari. Mwisho wa siku akaona muombe radhi jamaa. Jamaa bado alikuwa anang'ang'ania kwamba nilikuwa natamani tuweze kuwa marafiki. Sasa Felix ofisini kazini kwake ana sekretari wake anaitwa Trisha. Huyu Trisha anampendaga pendaga bosi wake. Mara zote huwa anajitongozesha. Lakini Felix hataki kuwa na mahusiano na Trisha. Hajampenda kabisa. Trisha kuna wakati anajipendekeza anamletea chakula Felix, lakini Felix hataki. Hata hapo alimtolea nje, akamtimua, akamwambia achukue kila kilicho chake alichokuja nacho. Hivyo vyakula minini hahitaji, akamtimua. Felix na Ifunaya wakawa wanawasiliana kila itwapo leo. Mwisho wa siku Felix akamuuliza Ifunaya kwamba anaitwa nani Ifunaya. Kwa mara ya kwanza akajitambulisha kwamba anaitwa Ifunaya. Alafu na yeye Felix akajitambulisha akasema anaitwa Felix. Sasa kumbuka kwamba hawa watu walishawahi kukutana hospitalini, wameshasauliana kutokana na kwamba hawajaonana. So Felix alikuwa anahitaji pizza, alipiga simu akawa amekosea namba, na Ifunaya yeye hauzi pizza, anauza chakula tu cha kawaida, yeye ni mamalishi tu wa kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa ni marafiki toka hapo, lakini urafiki wao ulikuwa na masharti na sheria kwamba watakuwa wakipigana simu tu, si kitu kingine. Hakuna cha video call, hakuna cha kutumiana picha, hakuna kuonana. Kuna siku Felix akiwa nyumbani kwake, mara ghafla Trisha akaja akamwomba bosi wake kwamba haishi hapo kwake kwa muda fulani, maana nyumba yake inafanyiwa ukarabati. Sasa Felix akamwambia Trisha, hivi kwani huna ndugu mwingine wa karibu, labda wanawake wenzako, marafiki zako, ukawaombe ukakae kwao huko? Trisha akasema hawapatikani na ndio maana nikaona nije kwako Felix. Felix akakubali, akaenda akampa chumba Trisha ili aweze kukaa. Sasa minamida Felix akiwa anaongea na Ifunaya, Ifunaya akamwambia nitakujuza wapi tuonane, nataka tuonane kwa mara ya kwanza. Kwa sasa Felix akafurahi sana, akawa anajiandaa sasa ili aweze kwenda kuonana na Ifunaya kwa mara ya kwanza. Sasa mida mida imeenda, Felix akiwa bafuni anaoga, Trisha akaingia ndani kwa Felix, akakuta simu inaita, akaichukua, akaipokea, akakuta Ifunaya ndo anapiga. Baada ya kupokea, akawa anampangilia Ifunaya, nisikilize Ifunaya, hacha kupigia simu waume za watu, huyu ni mwanaume wa mtu, ameoa, ana mke. Sasa hebu acha kumfuatilia. Kisha akakata simu na kuirejeshea pale pale alipoitoa. Sasa kipindi Trisha akiwa anatoka tu chumbani kwa Felix, Felix akambamba, akamuuliza umefuata nini chumbani kwangu? Trisha, naomba usiwe unaingia chumbani kwangu bila ruhusa. Sasa Felix kashavaa, kashajiandaa, kapendeza, hajui nini kilichoendelea, hajui Trisha amefanya nini kwenye simu yake. Anampigia simu Ifunaya, lakini simu mara haipokelewi, mara binti akipokea anamjibu tu shombo, anamwambia usinitafute, tuachane. Mwisho wa siku binti Ifunaya akaamua kumblock kabisa Felix. Kwa hiyo Felix kila akipiga simu akawa haipati Ifunaya akawa ni mtu mwenye kulia tu muda wote baada ya kugundua kwamba Felix ni kama vile mwanaume ambaye alikuwa.